Nasema niliwahi kusoma hadithi mimi zamani. Sasa hadithi hii kidogo nimeisahau sahau, sikumbuki vizuri sana, lakini kiini chake bado nakikumbuka. Kuna jamaa fulani nadhani walikuwa wanaposa, kuna binti mahala anasifika sana. Basi kuna waposaji wengi nadhani wanamfata huyo binti. Basi wanakwenda, lakini huko ni kilimani, huko wanakokwenda ni kilimani, lazima upande kilima. Na hapa chini hapa njiani hapa kuna kibibi kizee hapa. Basi kufika hapo kwa bibi kizee pale, bibi kizee, ujambo jambo, anakuuliza unakwenda wapi? Anasema nakwenda posa. Wapi? Huko huko. Mwanangu, usiende huko, usiende huko. Kwa nini? Kubaya huko. Hapana, mimi namtaka yule binti, lazima kabisa nimposa yule. Kaambia lakini hatari huko. Aambia hapana, wewe nielekeze jinsi ya kwenda. Anakazana sana huyu, akishakazana anaambia basi sasa nakuelekeza basi. Utakapokuwa unakwenda utaanza kusikia kelele, huyo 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 huyo. Usisite wala usitazame upande wala usitazame nyuma, wewe nenda tu, nenda. Na kila utakavyozidi kwenda utaambiwa huyo huyo huyo, na kila utakavyozidi kusogea ndio kelele zitazidi sana, huyo huyo, mchinje mchinje huyo. Lakini wewe tazama mbele tu, nenda tu. Ukikosea ukageuka ukatazama nyuma, utageuka jiwe. Basi huyo amekubali masharti, amekwenda amekwenda, huyo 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 huyo. Ah, mara vishindo vile, makelele yakamzidi, akageuka akatazama nyuma, akawa jiwe. Basi wamefata wengi hivi, watu wengi sana wamefata waposaji hivyo, kila kelele zikidi, huyo huyo huyo, anageuka nyuma, anakuwa jiwe hivyo hivyo. Mlima ule ukawa na mawe mengi sana. Hatima yake kamekuja ka kijana kazuri sana, bibi huyu anakahurumia kijana, kijana na wewe unakwenda? Sasa na mimi nakwenda huko huko posa. Ah, wewe kijana, kwani hadithi hizi usikii? Ukujasikia watu? Asema nimesikia, lakini mimi nataka kujaribu. Kabibi akamwambia, wewe na wewe ugeuke jiwe, mimi sitaki, rudi kwa baba yako. Akasema hapana bibi, na mimi nataka kwenda. Sasa nitakwambia kama nilivyowaambia wengine, nenda, lakini usigeuke nyuma, watakusema sana, huyo huyo huyo, maana hawataki yule binti atoke pale, huyo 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 huyo. Na kila utakavyozidi kukaribia ndivyo watakavyozidi kupiga kelele. Sasa huyu kijana amesema nitajaribu, na amejaribu kweli, na amekwenda hivyo hivyo, na kweli kila anavyozidi kusogelea kelele pale, kelele zinazidi, huyo mchinje mchinje mchinje, huyo huyo, sasa umemfikia, mchinje huyo. Kijana yule amegoma, amekwenda mpaka amemfikia ile binti. Binti amemwambia basi madhali umefika sasa, mimi wako sasa, nitakuonyesha jinsi ya kuwageuza hawa wasiwe mawe. Ametoka na mchumba wake pale na dawa ameshapata, basi kawanyunyizia wote hawa rafiki zake waliogeuka nyuma hao, karudi nao nyumbani. Sasa hiyo ni hadithi, nasema nilisoma, sijui kama nimeisema vizuri sasa, lakini nitakuja kuikumbuka, lakini kiini chake ni hicho. Sasa katika mambo haya ya kujenga nchi haya ya shabaha kama hizi kubwa kabisa, ni shabaha kubwa kabisa hizi za kuleta haki, za kuondoa dhuluma, za kuleta haki duniani. Mnajipa shabaha kubwa kabisa. Ndio tunataka kujenga nchi ambako hakuna dhuluma. Sasa safari yake ni ngumu sana, na mimi nina hakika kila mtakavyozidi kuendelea huko mtaambiwa na makelele, huyo huyo huyo. Wale wasiotaka mfike huko watafanya kelele, huyo huyo huyo. Na kila mtakavyosogea, kila nchi ile inayozidi kusogea inaonekana kweli na msimamo, iko katika njia ile ile na inakwenda, kelele zitazidi, huyo huyo, wamepotea hao hao. Na mimi ni nasema kama nazisikia hizo kelele sasa hivi, kama nazisikia zingine hapa hapa Tanzania, zingine zitoka nje ya Tanzania, hao hao hao, wamekoswa njia, hao hao, wachinje. Sasa Watanzania, mimi sikubali kuwa jiwe.
Sasa kama ukisema ni woga, ni woga au nini, sipotelea mbali, lakini kuwa jiwe sikubali hata. Sigeuki nyuma. Maana ama tulikusudia kweli ama tulitania. Ama tulikusudia kweli kujenga nchi ya haki ama tulikuwa tunatania tu. Sasa kama tulikusudia, hatuwezi tukarudi nyuma kwa kelele za wapumbavu na wanyonyaji. Tutakwenda tu. Tutapata matatizo, tutapata majizi humu humu, tutapata wanyang'anyi humu humu, tutapata watetezi wa mabepari humu humu, watazidisha kelele, lakini tutakwenda. Wanaotaka kugeuka mawe, geukeni.